A digital rapid response app. This will be very much important and it will really help all sectors. So that is my recommendation. It will be able to alert on accidents, fire outbreaks, conflicts, human wildlife conflicts, floods, and many, many, many things. So we have our university here, and we are very rich in IT, and we have our students there. So I want just to recommend that the usage of that, it will really help. So may God bless all of us.
Thank you so much. Karibu, asante sana, mpige makofi. Na tuko na sasa wakilishi wa minorities ambaye ni Ogiek Reverend Lemama, Dr. Lemama pia aje mbele aseme machache, dakika moja tu tafadhali. Dakika moja nitakuwa nikisimama hapa kuhakikisha hujapitisha dakika moja. Karibu daktari.
Asante sana Bwana County Commissioner, Mheshimiwa Waziri, viongozi wote ambaye wamewakilishwa hapa, wananchi wa Narok. Bwana Yesu asifiwe. Enda supa pookin. Majina ni yale yametajwa na nitachukua nafasi hii. Jambo la kwanza, Waziri, nakushukuru kwa sababu jamii ya Ogiek au minorities wote ambaye ni 79 kwa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Rais kupitia executive order ambaye aliweza kutoa namba 2 ya 2023 iliweza kubuni presidential unit ya kuangalia maslahi ya minorities katika taifa letu, na Ogiek ni mojawapo ya hawa. Jambo la pili, najua ile executive order ambayo alitoa juzi miezi miwili ambayo imepita, executive order number 1 ya 2025 inaendelea kutia mkazo mambo ya jamii ya walio wachache na waliotengwa. Mheshimiwa Waziri, nina mambo machache kwa sababu ya jamii ambaye ni minorities na marginalized. Jambo la kwanza, tunauliza tuweze kupewa equal opportunities wakati ambaye inaajiriwa, haswa maafisa katika kaunti ya Narok. Hapo mbeleni, Mheshimiwa Waziri, wengine wamechukua hiyo nafasi hata kuajiri watu wao kwa njia na kwa jina ya minorities and marginalized. Na hiyo tayari naomba iwekwe mipangilio kabambe kuona ya kwamba nafasi ya minorities na marginalized wasitumiwe na mtu yeyote kujiita ili kujinufaisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, wewe ni wakili. Article 100 kwa Constitution yetu ya 2010, 56 ya Constitution yetu ya 2010 inazungumzia bayana nafasi ya jamii ya minorities ambaye hatujaona implementation ikiwa imefanywa ipasavyo. Ninaona Mheshimiwa Governor ambaye naibu wake ako hapa, rafiki yangu, katika section 90, 97 of the County Government Act 2012 inasema ya kwamba tujumuishwe katika nafasi yote katika counties, katika kaunti zote ambaye jamii ya Ogiek wanatoka, ambaye ni kaunti sita katika taifa la Kenya. Nikisimama leo hapa kwa niaba ya kaunti hii, nasema tuweze kuangaliwa kwa hiyo nafasi. Mheshimiwa Waziri, ukiona hapa Narok Central, tunaomba division nyingine mbili. Tunaomba division ya Ngareta, tunaomba division ya Olchoro. Tukipewa hiyo division mbili, nafikiri kazi na serikali itakuwa imekaribia wananchi. Ukiona pale ambaye imetajwa Purko Loita sub county ambayo inahitajika kwa pakubwa, ukiona sai wanatoka Narosura more than 70 kilometers kuja kwenda kutafuta services Narok South Ololulung'a, ambaye tunasema serikali ikaribie wananchi. Tayari nilisikia mlitaja hiyo, tuletewe kwa haraka na watu wetu watasaidika kwa pakubwa. Jambo lingine, watu wetu wa kule Sasimwani, Mheshimiwa Waziri, unajua tumekutana na wewe mbeleni kule Boma Inn wakati ambaye tulikuwa tunazungumzia mambo ya Tulikuwa tumekutana kama timu ya World Bank na timu ya East Africa kuzungumzia mambo ya msitu ya Mau, na kwa sababu ya jamii ya Ogiek ambayo tulikuwa huko, nataka nikuambie Mheshimiwa Waziri, najua kwanza wewe yuko mbali kwa sababu msitu ya Embobut ambaye wewe umetoka kule, jamii ya Ogiek hawa walipotolewa kule Sasimwani, sasa hivi mheshimiwa, wanakaa nje, na ile ambaye ni hatari zaidi, watoto wao zaidi ya 200 hawaendi shule. Ningetaka kuomba, kwa sababu nimekuja kwa ofisi ya County Commissioner mara si moja, kuona ya kwamba hawa watoto wanahitaji kuregeshwa shuleni, kwa sababu mahali ambaye jamii hii watapata equal opportunity ni kwa masomo. Kwa hivyo hiyo iangaliwe na waweze kuangalia serikali, of course, wanaposhughulikia hawa watu mahali ambaye wataenda. Ile kesi ambayo iko Arusha, Mheshimiwa Waziri, najua ya kwamba hiyo si suluhisho. Suluhisho ni kuketi na serikali yetu tuone ya kwamba tumesuluhisha mambo ambayo inagusa hii jamii yetu. Nikimaliza, Mheshimiwa Waziri, nataka kusema kule eneo la Kilgoris tuna eneo ambalo inajulikana kama Kimindet. Jamii yetu wamehangaishwa sana, na nashukuru kwa sababu